Yes man, mambo vipi? I go by the name ADK Blessed from Blessed Media Show. Of course, it is your number one online show, and if it's your first time, make sure umesubscribe, and kama ni returning subscriber, tunasema thank you for your support. And right now guys, niko na
Uko na msanii. Musanii.
Niko na msanii.
Musanii.
Aha, mtu by the tuseme majina. Bra Bramwell ama nani?
And none of the above. Nishasema musanii.
Okay guys, niko na Khoja Locai.
Lakini wase wengi wananijua kama Khoja. Wengine wananijuanga kama Khoja. Madem. Kai Khoja. Mambo. Madem wananijua hivyo. Alafu wanaume wananijua kama Khoja. Watu wa Western wananijua kama Khoja. So huko Nairobi Coast, US, China wananijua kama Khoja.
Mpaka China unajulikana.
South Africa. Kama sasa tunapush kampuni za South Africa, tunakosaje kujulikana huko?
By the way, you are doing a good job.
Nashukuru bana, nashukuru.
Okay, mtu akuangalia umeanza kuproduce content yako at what time ama lini?
Mimi nikikuwa tu young bana, nilikuwa nafanya ma content, lakini sikuwa najua nafanya content. Nikikuwa mdogo, yani like a little tiny baby. Nilikuwa napiga ma content mbaba. Lakini sasa masangu na wase wa familia ndo walikuwa wanajua napiga content.
Na tukiendelea kuna okay, tukianza na mambo ya comedy, tukiachana na comedy, there's a song ulitoa. Unaweza tupigia moja hapa hivi freestyle?
Freestyle kurap ama?
Eh.
Kitu one time buda, yeah, falling to my weather though najua nitatamba tu. Wengi wajigamba wanataka kunifunga jona makamba joila, mimi mwenyewe na believe nita fly high, high, high to heaven. Heaven is my limit, juu najua sky scientists wa shy explore buda. Wow. Hata kurap mimi ni why. Hata comedy nilikuwa nataka niache comedy lakini nikasema ah.
Okay. Wewe lazima kuwe tu katikati yako.
Nikasema hivyo.
And what you make kuchukua character ya kukua demu amechanganyikiwa?
Huyo dema hajachanganyikiwa. Ako over genius. Ako over genius. Unajua mtu kama ako over genius, watu wanaweza fikiria amechanganyikiwa, kumbe ni psychology inamsumbua like tusemeje? Ni mtu kama philosopher. Unajua philosopher ni mtu anaweza kuja hapa aseme, "Hey bana, na nika leo bana ni kama weather ni mzuri sana. Hii ni weather ya kuswim." Unajua psychologist, yani philosopher anaweza swim hapa kwa hizi makabro. So ni kama sasa Brenda ni kama philosopher, nafikiria kama philosopher hajachanganyikiwa.
Okay, tukiachana na hiyo, si ndio? Tukiangalia pia unafanyaga nini, unafanya adverts. Hizi advert umeanza kuzifanya lini?
Adverts kwa, nilianza kampuni ya kwanza kuifanyia advert ilikuwa kampuni ya Western Bungoma, inaitwa Western Toast, acha niseme tu. Hiyo ndo ilikuwa kampuni ya kwanza kuifanyia job. Ilikuwa way back in 2021 in during January hapo hivyo.
Ndio ulianza kufanya mambo ya advert.
Hapo sasa ndo nilianza kufanya adverts, alafu kidogo kidogo nikaona Mungu naye ni nani ananisukumia advert after advert, advert after advert.
Sasa ulali njaa siku hizi?
Kulala njaa naye iko juu, unajua do kama mwezi, unajua hata mzee kama mzee ni doc atalala njaa. Kulala njaa naye iko juu do kam na inaisha pia.
Haya, tukiendelea, oh, have you come across, cause unafanya we ni boy, si ndio? Alafu unafanyanga ile character ya mama ya dem, alafu unavalia ile inaitwaje?
Nini hiyo? Zinaitwa nini kama zinaitwa fake boobs.
Okay, have you come across labda watu wakaanza kukuongelea vibaya ati Khoja na huyu jamaa anaitwa Brenda anafanya zile unafanya vitu za umama?
Of course, unajua si wase wote hufikiria, si wase wote wanafikirianga content ni nini. Content ya mzee mwenye anafanya content kama boy amefanya content yenye amevaa ka dem, si wase wote wa appreciate. Kwanza wase wanafikiria ngo mzee ni gay, kumbe si gay, ni vile tu amekosa wase yenye ana portray hiyo nini. Kama huyu content creator amekosa wase yenye anaweza portray hiyo character vizuri. Yeah.
So that's why ukachoose. Okay, kuna ile unafanya kinyaza ya red hivyo, alafu una let me say unajitok tok.
Yeah, sure.
By the way, okay. Tukiendelea Khoja, umekuwa na ile mahoodie kwanza ulikuwa unapatiana. Hizo hoodie ulikuwa unapatiana ilikuwa unadanganya.
Hoodie Hoodie nimepeana, in fact zimebaki, I've got like three hoodies to go.
Ambia watu kwa show yangu.
Nimepeana wase and actually nilikuwa nikipeana, I record and we post on social medias. We, it means we si fan wangu by the do follow me on Facebook?
Mimi sina kufollow mpaka status.
No, Facebook.
Facebook na kufollow.
Uliona the last time nikipeana hoodie ilikuwa lini?
Ilikuwa jana, ilikuwa juzi.
Si unaona, wewe ndo sasa unaona vile unafanya. Nilipeana hoodie, it's ni job.
Okay, let me say sipendi kwenda Facebook most of the time.
Lakini unapenda kwenda wapi?
Oh, okay, ile tu wakati huwa nakucommentia status.
No, lakini unaonanga kama nimepost, si ndio?
Eh, huwa nakuona.
You see.
That's why nimekuuliza hizi hoodie zenye ulikuwa unasema hii ulikuwa na ya black hii color.
Mingi, actually hizo zilikuwa sample. Zilikuwa sample. Hii ni green. Sikuwa na ya green, Light blue, nilikuwa na white.
Ulikuwa na white.
Ziko mingi, kuna grey, kuna color yenye unataka, hata red ziko, black, purple, every color ziko.
So qualification ni gani waambie watu wangu wa show?
You dial *264#, una select. Wacha kwanza tuanze, wacha tu rewind. Hizi hoodie si ati nauza mbaba, na ni hoodie high quality. I think ningekamna moja hapa uone. Hizi hoodie nataka tu ujibambe, like ujinunulie credo wewe mwenyewe, si ati unanunulia mi credo, unajinunulia wewe mwenyewe credo, na kubuy hiyo credo, si ati unabuy tu hivi direct. Una dial *264#, una select 18, alafu unaweka promo code, promo code weka 18. Nimesema aje?
18.
Dial *264#.
18 namba ama 18?
18. Si 18. Dial *264#, select promo code, weka 18 kama code yako, nunua credit ya minimum of 100 bob. Chapia tu wase 5 pekee wafanye the same thing. Alafu mimi nakutumia hoodie unavaa.
Wasee wangu mnadhani mmesikia. Khoja, tukiendelea kuna ile wasanii pia umependa kufanya content na wewe. Let me say mtu akitaka kufanya na wewe content mara kitu ya kwanza unaangalia nini? Kwa watu wanasema uko na madharau hujaweza kufanya content na watu.
Watu wanasema nani hao wanasema?
Watu wako.
Wanasema ni kwa madharau.
Eh. Kitu moja huwa unaangalia nini?
Wase wanasema ni kwa madharau huku nje kumbe. Unajua kama wanasema hivyo kumaanisha maybe hajafika nini? Hajafika level yenye mimi nadai, like ama sijui job yake iko down, quality ya job yenye ana produce. Unajua lazima quality ya job ikuwe fiti bana. Usikaa mtu hapo kama mimi kitambo unajua nilikuwa nafanya na ilikuwa job yangu ilikuwa very low quality. Alafu pia unajua kama kitu ni low quality haitakuwa fiti. Mzee akiangalia tu hivi aseme ah, poor quality.
Niangalie ingine.
Alafu pia hana content fit. Okay, hakunanga ati msee hana content. Any content iko fiti but delivery ndo inakuanga. Kama mi jana niko na content nimetoa na imeuma nje, imeuma nje. Ndo aftermath nikakuja nikaangalia nikasema okay. Delivery ya hii content haikuingiana vile ilifaa.
Okay, na tukiangalia kwa ile group yako ya kuact, mbona wewe peke yako una shine ama ni ile tu unataka kujiweka tu wewe star peke yako?
Si shine solo. Msee akikuja hapo anakujanga na mentality ya ah, mimi bana, mimi ni extra. Mimi hupatia kila msee role yake. Unajua given any role bana, hata kama role ni ndogo tu ya one line, unajua unaweza shine na hiyo line. So msee akikam na hiyo content, akikam na nini yake, mimi huchapia wase wenye napiga nao content kama kina Brivian. Brivian ameshine sana. Ukiangalia Facebook yake Joe unajua huu kamna nini hakujangi kwa set kama like Joe ni kama ana hiyo inner pull, inner push.
Eh, Brivian najua, but sasa Joe.
Unaona? But ni msee mwenye tukisema sasa Joe buda, tunataka page yako pia ifike 30K followers, tunataka page yako ifike 50K followers, ni kitu ya one time. Alafu unajua tena Joe si yuko more into acting than music, anafanya muziki sana. Actually kuna ngoma yake moja yenye tuna plan ita come out soon.
Hata tumekuwa naye size.
Yeah, sure.
Hoja tukiendelea ile page yako pia ambayo ilikuwa imefunguliwa ilikuwa imepita some months, si ndio?
Yeah.
Imefunguliwa ile page tu yenye uko nayo ndio ime nini, cause nimeona pia hiyo imekuwa active sana.
Gani?
Ulifungua ingine?
Gani? Page ya?
Kuna page ya Facebook.
Oh, sa Facebook wase walikuja wakanigonga bana, wakanihakia page last year. Alafu nikasema ah, liwe liwalo, nikafungua page ingine sasa hii yenye iko saa hizi yenye iko active hii saa hizi. So hiyo hii nimefungua juzi like ilikuwa imekuwa juzi sijui January ndo nimefungua hii page ingine. Lakini saa hizi nashukuru Mungu at least tuko 30K followers.
Then about Masters wa Bungoma, mbona hujafanya nao content more like unatoka hapo una travel all the way from Nairobi tunakuwa na content na kina Vini.
Watu wa
Juu kina Vini wanani appreciate. Kina Vini hawanichukulii kimzaa, like ni wase wana kina Tricky ni wase wana believe in me. At no any point wamewahi niambia ati wait bana ugrow kwanza ndo ukam tupige job.
Umeambiwa na nani ugrow kwanza?
Wase wengi siwezi name, but kuna wase walinichapia, "Hey bro, nataka ugrow kwanza ndo tupige nini? Content."
Ufanye content.
Eh.
Okay, thank you for coming.
Nashukuru manze.
Kitu ya mwisho ambia watu wafanye aje kwanza kwa nini wapate hoodie?
Dial *264#, select promo code, weka 18 kama code yako, ununue credit ya Airtel, Safaricom, Fiber ama Telcom. A minimum of 100 bob. Alafu nitumie screenshots IG ama Facebook.
Screenshots ngapi hivi?
Za wase tano wenye ulikuwa umechapia, alafu mimi nitakutumana hoodie kama.
Na mtu Okay, delivery tunasimamia.
Haijalishi place huko. Azi delivery ataweka tu ni ya ku shipping fee.
Okay, ama akuje tu
Si ngumu. Ama akuje Bungoma. Aniambie, "Bro, niko tourist, kuja nichukue uchukue unipatie hoodie." Na mimi nakaa mnamuona.
Alafu ambia watu kwa show yako tena. Tuko tumesahau by that. Tuko tumesahau.
22nd October kuanzia saa 11. Kuanzia saa 11 mpaka asubuhi tutakuwa Tourist Hotel manze, tutakuwa na Khoja Live hapo Tourist Hotel. Hey, bana, itakuwa moto manze. Khoja Live, kuja tujibambe. Kutakuwa na madances, kutakuwa na hey, bana, tutakuwa na baite, tutakuwa na idiot, tutakuwa na wase wengi sana. Kama tujibambe.
Mtu akikuja hapa single atatoka na mtu.
Ah, definitely, si unajua Khoja na Khoja it's a ladies man bana. Lazima watoto wakam bana. Lazima machile wakam.
Si ndio?
Eh.
Okay guys, thank you for watching. Kumbuka kama hujasubscribe kwa channel yangu Blessed Media Show, make sure umesubscribe na umetufollow kurasa wetu wa Facebook Presenter ADK. Bye guys.
Goodbye man.
Next time.
Love you guys man. You're the best man.
Ngoja.